E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, ile site yetu ya underground mmeiona? Ile site yetu ya underground Gorani mmeiona? E bwana, kwa wadau ambao mnaonifuatilia kila siku kwenye YouTube channel yangu ama kwenye Instagram yangu au kwenye TikTok yangu, pasi shaka kwamba hii site mnaifahamu vizuri. Tangu naanza msingi, naanza kuseti, nimekuja kujenga msingi, nimekuja kumwaga jamvi la kwenye msingi, nimekuja kuotesha tofali za nchi 6 za chini, mpaka leo hii tunavyozungumza, kipande hiki cha juu tunamaliza na jiwe. Umeona bwana eh? Kipande hiki cha juu tunamaliza na jiwe kama ambavyo unavyoona kwa sasa hivi. Kimsingi ni kwamba hii nyumba tumefanya uboreshaji mkubwa sana kwenye swala zima la kila kitu, viwango vimezingatiwa vya ujenzi na kila kitu. Hii ni nyumba, imagine hii ni nyumba ya juu. Hii ni nyumba ya juu. Lakini nadhani unajionea huku tunapiga jiwe, lakini tumeanza na nylon. Na huku kama mnakumbuka vizuri kwenye huu ukuta, hapa kuna ukuta ambao unatenga hii underground ya chini na hii nyumba ya juu. Hapa na kwenyewe kuna nylon ambayo imesimama kwenye kuta yote hii. Nadhani mliona, ambayo ni hii hapa. Umeona? Nilisimamisha kwenye huu ukuta, umeiona hii? Ili huu ukuta baadaye usije ukaweka fungus kwa sababu ya maji ambayo yatakayokuwa yanakaa hapa. Lakini pia hapa na kwenyewe nako tumetandika nylon before ya kuweka mawe. Umeona mambo hayo? Kwa jiwe linakaa juu ya nylon. Nylon inasaidia sana, msilidharau hili jambo. Lakini huku na kwenyewe tumeshamaliza box letu. Umeona bwana eh? Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba huyu mtu amepata nyumba nyingine. Sasa hapa tunazungumzia juu. Hii ndio sehemu ya juu, nyumba ya juu. Lakini chini ni kwamba huko nadhani nishaingia sana, nishawaonyesha kuna vyumba vitatu. Umeona bwana, chumba kimoja master, kuna public toilet, kuna sitting room, jiko pamoja na choo cha public. Kwa sasa hivi tunapiga jiwe. Tukishamaliza kupiga jiwe tutaingia kwenye kipengele hiki hapa. Maana natakiwa niwaoneshe step by step. Kesho tunaingia hapa kwenye hii baraza hii hapa. Unaiona hii? Hii baraza na yenyewe tutaitengenezea box kama hivi. Umeona? Tutaiwekea stop end yake hiyo hapo. Hii ni stop end, kitaalamu inaitwa stop end, ni mbao ambayo sisi tunaita stop end. Ni mwisho kabisa ukingoni mwa canopy. Hii ni canopy, unajua eh? Hii yote ni canopy. Nikiwa natembeaga kwenye balcony kule nasema kwenye balcony, hii ndio kibalcony hiki. Unaona bwana, hii ni canopy kote ninapotembea huku kote huku. Hii ni sehemu ya balcony ya juu sasa. Kote huko ambayo tumetoa kutoka hapa mpaka hapa kuna sentimita 60, milimita 600, futi 2. Unaona mambo haya. Udada deki, utaniambia nini? Jambo limeanza mpaka linaisha. Kwa hiyo tukimaliza kupiga boksi letu hapa kwenye hii baraza ya chini, ili tutakavyokuwa tunamwaga au tutakavyokuwa tunaanza kufunga mkanda wote nini, tutakapokuwa tunaanza kusuka nondo zetu za juu, maana yake tusuke pamoja na hichi kibaraza pamoja na huku misingi ya chini ya nyumba ya juu sasa, ambao misingi yake umeona tumeacha hizi ni sehemu zote zinapita misingi pamoja na kule pembeni. Umeona mambo hayo? Umeona mambo? Kwa baadaye tutaweka stop end yetu ili tukija kusuka tunasuka hichi kibaraza, tukimwaga tunamwaga nyumba nzima, tunasahau, tunakaa wiki zetu siku zetu 14 za kumwagia maji. Baada ya hapo tunalianzisha juu. Umeona mambo? Sasa unakuta kuna mtu anasema anatapeliwa au ametapeliwa na mafundi wa mtandaoni. Kwanza mimi sio fundi wa mtandaoni, hilo la kwanza, kwa sababu nina ofisi, nina kampuni ambayo iko registered kabisa. Pili, una sehemu pa kunipata ambapo ndo kwenye hiyo ofisi. Huku tuna push kazi kwa sababu biashara ni matangazo. Kwa hiyo wewe ambaye unaamini mafundi ambao hawana ofisi, fundi ambaye hujui unampatia wapi, fundi ambaye haiko registered na serikali, ndio maana anakufika. Kwa sababu kwanza wanakuchaji gharama ndogo, wewe unaamini kwamba nikienda kwa Mr. House hela itakuwa nyingi. Kwa hiyo mwisho wa siku bure ni ghali. Mimi nikikuzingua kuna sehemu wewe unanipata ambapo ni ofisini kwangu. Mimi nikikuzingua tuna vitengo vyetu va mambo ya registered na masuala ya ujenzi, unaweza ukaniripoti. Haya, wewe mtu mjui, hayupo registered kwa serikali, Ana ofisi, unampata wapi? Mambo hayo. Jambo linaanza mpaka linaisha. Na huu mkataba wangu mimi hapa mpaka boksi. Mpaka nini? Mpaka boma la juu. Kwa sasa wewe ambaye unatamani kuona, fanya hapo, bonyeza hicho kialama chekundu cha kusubscribe ili uweze kuangalia video zetu zote na mpaka project hii itakapokuwa inamalizika, kote uone, kote ujionee mwenyewe. Achana na mafundi wa kuungaunga, achana na mafundi wa kesho kesho. Njoo kwa Mr. House upate unachostahili, kwa sababu unastahili nyumba ya ndoto yako. Nguzo zetu hizo hapo tulikuwa tunasubiria zikauke, zishakauka, tunapiga boksi hapo, mambo yanaenda. Bonge moja la jumba kapata juu, chini nako amepata nyumba vyumba vitatu. Mambo hayo. Nikuombe tu mdau wangu usisahau kusubscribe.